Lengo kubwa la vikao hivi ni kuhamasisha wasafirishaji wa shehena nje ya nchi waweze kujiunga pamoja kwa ajili ya kupata uelewa, kuongeza ufanisi wa kusafirisha mizigo kwenda nje ya nchi au kuleta mizigo nchini Tanzania. Kwa TASAC sheria yetu pia inatutaka tuwatambue na kuwa na register. Kifungu cha 12 kidogo 1 kidogo k kinatutaka tuwasajili na kuwatambua na tuwe na register yao. Lakini kwa kusajili mtu mmoja mmoja tumeona kwetu haitakuwa rahisi sana. Ni rahisi kuwahudumia wakiwa na umoja wao.
Tumejiunga katika kuendesha semina hii tukiwa pamoja na TASAC na Tanzania Shippers Council kwa ajili ya kutoa elimu kwa wasafirishaji wa mizigo kwenda nje na kutoka nje, importers na exporters. Na lengo kuu pia ni kuangalia uwezekano au kudumisha uwezekano wa hawa wanaotoa mizigo nje na kupeleka mizigo nje waweze kuwa na umoja ambao unaitwa Tanzania Shippers Council, Baraza la Wasafirishaji wa Tanzania, kwa lengo la kuwa na umoja wa kuweza kutetea maslahi yao katika shughuli za uchukuzi.
Katika warsha hii sisi kama wadau tumepata kufaidika kwa elimu ambayo imetolewa, ambayo kimsingi imebase sana katika kuongeza tija na ufanisi katika eneo zima la usafirishaji wa mizigo. Kwanza ni kwa wasafirishaji, pia kwa sisi ambao tunahudumia shehena hizi. Wito wangu kwa wasafirishaji ni kujiunga kwanza katika hizi program ambazo zimeandaliwa, kwa sababu zitaenda kuwasaidia kufacilitate smooth delivery of mizigo katika bandari zetu, tukiongelea bandari za Dar es Salaam, Tanga ambapo ndo zipo katika ukanda huu. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho TASAC wamekifanya. Mimi nikiri tu kwamba nimeelimika na niko tayari kushirikiana nao katika kuhamasisha ama kuelimisha wasafirishaji wengi zaidi waweze kujiunga katika hizi program ili pia kurudisha biashara ambazo zimepotea katika bandari zetu.
Na wewe kama exporter unapaswa kuwa na makubaliano yanayo define activities between wewe na clearing and forwarding agent wako by contract, na pia uwe umemwandikia appointment letter kwamba nimekuteua uniwakilishe kwenye mzigo so and so kwa makubaliano so and so, kama ni malipo au nini, na zile performance indicators kwamba within this time utakuwa umefanya hichi, within this time utakuwa umefanya hichi, ili pia na wewe uwe na expectation ya kwamba your cargo will be in the terminal or will be kitafikia hapa ndani ya muda huu.